Mashindano ya NMB Mapinduzi Cup yaliendelea visiwani Zanzibar, ambapo mchezo mmoja ulipigwa ukiwakutanisha wananchi Yanga Sports Club dhidi ya TRA United, mchezo uliomalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Yanga inakwenda kucheza nusu fainali ya pili na Singida Black Stars siku ya Ijumaa Januari 9 katika mfululizo wa michuano hiyo ya NMB Mapinduzi Cup. Kumbukwe Yanga katika mchezo wa kwanza wa mashindano haya ilimfunga KVZ magoli 3-0, na jana ilikuwa ni zamu ya TRA wakipokea kichapo kutoka kwa wananchi dhidi ya Singida Black Stars.
Hiyo nusu sio?
Eh?
Hiyo si nusu fainali yao?
Nusu fainali?
Sawa, tuendelee.
Ah, umesema nusu fainali yao.
Si nusu fainali yao ya Yanga? Na hawa? Sawa.
Kwa hiyo kucheza nusu fainali.
Yanga na Singida walicheza fainali ya CRDB Federation Cup.
Ah, walicheza fainali.
Ilikuwa Zanzibar.
Goli moja la Pacome. Au hii ilikuwa mechi ya ligi?
Singida.
Ile ilikuwa ndio hiyo, ndio hiyo finali. Finali ilikuwa moja, ilikuwa 2-1. Sababu hiyo unaozungumzia kocha alikuwa hiyo 1-0 Hiyo unaozungumzia wewe kocha alikuwa huyu
Patrick Aussems.
Alikuwa Aussems ndio alipeleka mechi Zanzibar.
Aussems, yeah.
Ile ilikuwa ya ligi.
Yeah, ligi.
Ilikuwa ya ligi.
Yeah.
Alafu akacheza mechi ya CRDB Federation Cup finali
Ambayo ilichezwa kwenye uwanja wa Amani Zanzibar.
Amani. Yanga kashinda tena. Wanaenda kukutana tena nusu finali Amani mara ya tatu. Mara mbili zote Yanga kashinda, ya tatu. Unasemaje?
Kwa hiyo ndio kusemaje sasa?
Wewe sasa nakuuliza.
Mimi nasema itakuwa ngumu.
Sawa.
Kwa sababu wachezaji wamerudi.
Sawa. Wapi?
Walikuwa AFCON.
Hapana. Mashindano yana utaratibu wake.
Ah, no.
Unatoa listi ya wachezaji ambao utawatumia kwenye mashindano.
Watakwenda kushiriki mashindano.
Ehe, unatoa listi yako unawapelekea waandaaji kwa sababu wao pia kuna logistics zao ambao wanatakiwa kuzifanya. Na wachezaji inabidi waingie kwenye database kwamba walishiriki mashindano ya Mapinduzi. Sasa mchezaji umemdownload, unamleta anashiriki, sio kweli.
Amefanyaje?
Unamdownload anakuja kucheza mashindano. Ah, sio kweli.
Kwa hiyo nataka kusema nusu finali inajirudia.
Wanacheza wenyewe hao waliocheza hapo uliowaona ndo hao hao.
Inajirudia. Zile nusu finali mbili.
Nusu finali mbili.
Au kutakuwa na mabadiliko ya matokeo.
Sijajua. Lakini nafikiri itakuwa ni mechi ya kushindana. Inawezekana kwa Yanga amekuwa na nyakati nzuri kwanza kwenye tournament hii kwa maana ya Mapinduzi ya msimu huu. Kwenye mechi zake mbili ambazo amecheza, unaona ndio timu ambayo imetoka na clean sheet kwenye mechi zote mbili, wamefunga magoli 4. Mechi ya kwanza alishinda magoli 3-0 dhidi ya KVZ, wameenda mechi dhidi ya TRA. Mechi hii unaweza kusema kwangu nasema ni mechi ambayo ilikuwa na kasi ya ligi kuu.
Hii hapa.
Yes, intensity ya hali ya juu sana, jinsi ambavyo TRA walikuja kwenye mpango mzuri wa kiuchezaji. Muda mwingi walikuwa wanaonesha kwamba wamekuja kushindana dhidi ya Young Africans, lakini kosa ambalo alifanya hili ambalo liliruhusu goli ndilo ambalo likawaadhibu kwenye mchezo na akajikuta kwamba anapoteza. Tena anapoteza katika mazingira ambayo unaangalia goli la Yanga lilitengenezwa kwenye nyakati gani? Ni nyakati ambazo TRA walikuwa wanamiliki mpira.
Yeah, tena kwenye zoni yao.
Kwenye zoni yao wanaondoka kwenda kushambulia, Damalo anaanza kudestroy kwenye mpango wa kwanza. Baada ya hapo pasi inafika kwa Maxi Mpia Nzengeli, ndio ambayo inaenda kuamua mechi kwamba ameweka kwenye nafasi Celestine Ekwa anaenda na anafunga. Kwa hiyo ni goli ambalo lilihusika na wachezaji watatu wa Young Africans. Unaweza kusema ni transition ya haraka zaidi ambayo Yanga walifanya kwenye mchezo na akalipata ile goli. Maana yake ni kwamba rooms zilikuwa ni za kufanya kwa uharaka tu. Ukichelewa unajikuta kwamba upo kwenye wakati ambao ulikuwa ni mbaya. Lakini angalia pia kile ambacho TRA walikifanya baada ya kuruhusu hilo goli. Sio kwamba ilikuwa ni timu ambayo ilikuwa ishapotea kabisa kwenye mchezo. Kuna moments ambazo nao pia walikuwa wanatengeneza nafasi kwenye mechi.
Ndio.
Na kuna nafasi moja alitengeneza refa rule kama ni offside, lakini ukijaribu kuangalia kwa mara mbili mara tatu unaona kama pengine mwamuzi angetakiwa kuangalia kwa umakini zaidi. Unasema ilikuwa ni mechi ambayo TRA kwangu naweza nikawa nawapongeza mpango ambao mwalimu aliingia nao. Kulikuwa na mabadiliko kiasi kwa timu kwa maana ya jinsi ambavyo timu ilipangwa, lakini kuna maeneo ambayo mwalimu alisimama bado na wachezaji wake muhimu kwenye hayo maeneo. The likes ya Mtu kama Makame kwenye eneo la kiungo, moja kati ya watu ambao alikuwa na bato kubwa sana kati yake na Duke Abuya, yes, Duke Abuya na Modumbia, I mean Mohamed Kamara, Damaro Kamara, Damaro sio Mohamed Damaro kwenye eneo la midfield.
Abdulaziz Makame. Damaro. Mohamed Damaro.
Ilikuwa ni bato nyingine ambayo unasema unatamani kuendelea kuiangalia kadiri ya muda unavyozidi kwenda, kwa sababu ya kile ambacho alikuwa anaoneshana kwenye ile eneo la kiungo. Lakini kwa upande wa TRA walikuwa wanajaribu kuona jinsi gani ambavyo wanaweza wakatumia kasi za wachezaji ambao wako nao kwenye kikosi kwa ajili ya kukamilisha mpango wao wa kushambulia. Na kuna muda ilikuwa nalipa kwa maana ya jinsi ambavyo walikuwa wanajaribu kutumia hiyo faida ya wachezaji wao kuwa na kasi na kuwa na technical ability ya kuweza kushinda kwenye baadhi ya mipira ambayo wanaweza kushindania.
Ndio.
Ilikuwa ni faida nyingine ambayo TRA walikuwa wanaipata. Lakini mwisho wa siku Yanga ndiye ambaye anapata ushindi kwenye mchezo kwa sababu ya maamuzi ambayo aliyafanya na kuweza kulipata hilo goli.
Na
Mimi kuna kitu nakiona hapo kwenye hiyo video.
kwenye
Huyo mchezaji na jezi namba 4 alitaka kufanya nini? Angalia wa TRA.
wa nani wa TRA.
Yaani kimekuwa kikinishangaza, ngoja uone pasi inavyopigwa. Ikirudi ikifanywa kwenye udogo hivi utamuona. Yaani kuna kitu alitaka kukifanya ambacho kilikuwa kinaweza kikaigharimu timu. Alitaka kudaka, alishageuka yani ndo goalkeeper. Yaani kwenye pasi ambayo inapigwa kwenye umbali ule wote ni nini alitaka kufanya?
Tena katika eneo ndani ya 18
Kwenye mazingira ambayo kwanza alikuwa astahili, wamepoteza mpira wenyewe, walichokuwa wanatakiwa kufanya ni kwenda kukaba, lakini ule mpira ina maana kama ungepigwa chini kidogo angeushika na labda ingekuwa penalty afu ingekuwa red card kwake, kwa sababu kwenye nani.
tutakuja tuione.
Lakini kama alivyokuwa anasema Michael, ukitazama hii mechi unawaona TRA wana mabadiliko ya kiuchezaji, yaani wanacheza, kwa sababu mimi nilivyoiangalia mpaka mwisho nikasema labda ingeweza ikawa 1-1 au walikuwa wana nafasi ya kutoka na ushindi.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu walipoteza.
Hii hapa.
Ngoja uone wakati ule mpira unapigwa jezi namba 4 umuone kitu anachokifanya. Unamuona? Yaani kanyosha mkono kabisa, yani kama
Tungepata mechi tungeonaiona pale ingekuwa vizuri zaidi.
yani kama goalkeeper moja kwa moja. Kwa hiyo nafikiri kuna vitu vingine nafikiri ni kitu cha kujifunza. Kwenye mazingira yale hata hutakiwi kufanya hivyo kwa sababu utaigharimu timu mara mbili.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye hali ya kawaida unaona kwamba Yanga walikuwa wana wachezaji wenye quality. Yaani wameenda unaona wana Maxi, wana Pacome. Nafikiri mechi ya kwanza ile Pacome ndo alifunga.
Yeah.
Hii hapa unaona wachezaji wao wale wengi, lakini unaona kuna usajili ambao Yanga wamefanya unaonekana ya kwamba una uwezo wa kuwasaidia. Kwa hiyo kikubwa walivyojichuja sasa kwenda kwenye hatua ya nusu finali. Yanga anaenda kucheza dhidi ya Singida.
Singida.
Singida ambao kwenye ligi wanajuana. Yaani ni timu ambazo kwenye ligi wanajuana.
Zina na wachezaji wangapi ambao wamekwisha toka Singida ambao wapo wananchi?
Wapo Yanga. Sasa hivi ameongezeka Maarufu Shakei,
Ametoka Maruf Shakei,
ametoka Singida ameenda Yanga,
Mohamed
Na huyo mmoja alikuwa anasema
na
Damaro
midfield hiyo.
Damaro ambaye jana amecheza kwenye mechi na ameanza kwenye kikosi cha kwanza, na ndiye ambaye alimhusika kwenye ile goli nikwambia hapo kama ame intercept mpira ndio goli limeenda kupatikana.
ametoka. Kwa hiyo ni wachezaji wawili ambao walikuwa wanaanza kwenye kikosi cha Singida.
Wachezaji wawili ambao walikuwa na no, Damaro lastly alikuwa sio mchezaji ambaye anaanza kwenye kikosi cha Singida, kwa sababu Singida hapo mwishoni au kwenye msimu huu wachezaji ambao wameanza zaidi kwenye eneo la midfield ni Khalid Aucho pamoja na Gego, ndio ambao wamecheza sana kwenye eneo la kiungo.
Na kuna yes, ukichukua nafasi za Emmanuel Keyekeh pamoja na Damaro Kamara ambao ndio mara nyingi ndio walikuwa wanaanza sana hapo nyuma.
Ya Keyekeh, yes, ambaye Keyekeh Emmanuel sasa hivi mwalimu ni kama amebadilisha majukumu, anatokea pembeni kwenye kikosi cha Singida. Na mwalimu alikuwa anamtumia Keyekeh, anamtumia sasa hivi ameongezeka Idris Diomande ambaye anacheza pia kwenye ile eneo, Clatous Chota Chama. Kuna baadhi ya mechi ambazo alikuwa anacheza wote wa nne hao kwenye ule mstari, Diomande, Keyekeh, Chama pamoja na Maruf Shakei. Alafu anamsababisha mshambuliaji mmoja, wanaweza akawa anacheza kwa namna hiyo. Lakini ilikuwa ni baadhi ya mechi hasa zile ambazo alikuwa anatumia back three.
Sasa wameondoka wale wawili, wamekuja upande huu. Singida kuna ongezeko ambalo wao wameliongeza
Singida kwenye kikosi ambacho amecheza kwenye hizi mechi,
ambacho kinacheza mashindano ya Mapinduzi.
hakuna introduction ya wachezaji wapya ama ambao unaweza kusema wametoka kwa maana ya swap kutoka Yanga kwenda Singida, hawajaonekana. Hamna mchezaji ambaye ameonekana kwenye mechi.
Kwa hiyo hapa tunazungumzia Singida Black Stars ambao wachezaji wao wawili ambao wametoka sasa kule wamekuja upande huu, si ndio? Kwa hiyo Tunasema wamepungukiwa kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao kama Maarufu Tchakei.
Ya Maarufu, moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na nyakati nzuri kwa upande wa Singida, japo kwenye msimu huu inawezekana namba zikawa hazijamsupport kwa sababu ya kuhusika zaidi pengine kwenye magoli na aidha kufunga ama kuassist. Lakini kuna muda pia nafikiri kwa kipindi ambacho Gamondi alikuwa anaitengeneza timu ya Singida, inawezekana kuna namna ambayo system zilikuwa zinashindwa kubalance wakati mwingine, japo kuna muda, ndio maana nakwambia kuna muda, kuna baadhi ya mechi, kwa mfano mechi zile za kombe la shirikisho, ukiacha mechi ukiangalia ile mechi ambayo alienda kucheza Rwanda, mwalimu aliwatumia wachezaji wote wawili, Chama pamoja na Marouf Tchakei, alafu akaongezeka Damaro pamoja na Keyekeh. The same alivyorudi Dar es Salaam kwenye ile mechi ya Chamazi, walitumika pia vivyo hivyo. Kuna mechi ambazo walikuwa wanatumika wote, japo dakika pengine zilikuwa sio vile ambavyo walikuwa wanapata wakati ule, na pengine alifunga goli kwenye mechi ya kombe la shirikisho Marouf Tchakei, kama unakumbuka pasi kutoka kwa Clatous Chama kwenye mechi ya ugenini.
Okay.
Unaweza kuona kuna kitu ambacho alikuwa anakifanya. Kwa hiyo kwa uchezaji wake ni mmoja kati ya wachezaji ambao bado anabakia kuwa na daraja kubwa, kwa sababu ni mchezaji ambaye amecheza kwenye top teams, amecheza AS Vita Club, amecheza national team ya Togo, ameitwa mara kadhaa.
Na
Hata hapa katikati last year alikuwa amejumuishwa pia kwenye kikosi, ukiacha mbali call up ya mwisho ambayo ilifanyika kujumuishwa kwenye kikosi, lakini mchezaji ambaye mara kadhaa amepata call up ya national team.
Ndio.
Kwa hiyo kwa daraja la Maarufu sio daraja dogo, ni mchezaji ambaye ana daraja kubwa, anakwenda kwenye timu ambayo pia inahitaji wachezaji wa madaraja makubwa, wakati pia wakiwa kwenye fomu nzuri.
Okay. Kwa hiyo alipoenda anaenda kuanza moja kwa moja, unamuona hivyo.
Tchakei kuanza kwenye kikosi cha Yanga sioni
Uone nafasi
ya kuanza moja kwa moja, inatakiwa yeye mwenyewe pia challenge, labda kama Celestine ya kuwa ataendelea kuwa kwenye kiwango kibaya, kwa sababu ukiangalia Yanga kwenye ule mstari ambao anacheza, kwa sababu ni ngumu kusema Marouf Tchakei acheze kwenye eneo la base ya midfield. Amekuja Damaro ambao unasema kwa kile ambacho alikifanya kwenye mechi ile ambayo alipata dakika
Kwa Singida alikuwa anacheza namba 10 eh? Au anatokea pembeni.
Maarufu ni playmaker ambaye unaweza kumtumia nyuma mshambuliaji wa mwisho ama kwenye, kama anatokea pembeni, sio kama ni pembeni moja kwa moja kwamba yeye muda wote yupo huko. Ni wale wachezaji ambao unaweza kusema unawapa kazi huru kiwanjani. Anaweza kaenda kushoto, akaenda kulia, popote ambapo anaweza akaenda, ni kwa sababu passing ability yake, uwezo wa kushindania mipira, uwezo wa kushoot, anaweza akashoot kwa usahihi. Kwa hiyo ukisema umbane kwamba akacheze pembeni, umemlimit ya kwenye baadhi ya vitu ambavyo anaweza akakuofa.
Kama utajinyima madini mwenyewe.
Lakini ukimpa kazi huru Tchakei anaweza akakupa kwanza creativity. Ni yeye mwenyewe anajiita playmaker. Hata kwenye maeneo yake mengi anajiita yeye playmaker, mchezeshaji wa timu. Anaweza akatengeneza nafasi nyingi ambavyo anaweza akawa anatengeneza. Sasa ukiona mchezaji ana mnafu kamlimit kwamba cheza tu kwenye upande wa kushoto, inaweza ikawa ni ngumu.
Katika eneo hili, yeah.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anacheza kwenye nafasi. Sasa ukienda Yanga ndio hilo eneo ambalo mara kadhaa ametumika Pacome Zouzoua. Pacome unaona performance yake. Kila mechi anakupa kitu ambacho ni bora.
Ndio.
Anakushawishi kwamba umpe nafasi tena na tena. Kwa hiyo inawezekana mwalimu sasa akaamua afanye kama walikuwa wanafanya kwa Chama na Maarufu, kwamba nawatumia wote wawili, huo ni mpango wangu wa kutengeneza nafasi. Tunategemea kwa mechi mtengeneze nafasi nyingi, baadaye mechi kisha labda tumlaumu mshambuliaji kwamba kwa nini hujafunga.
Kwa nini umekosa nafasi?
Kwa hiyo inawezekana kwenye majukumu yake ikawa ni kazi ambayo anacheza huru.
Sawa. Na nani Philip, mechi ya Singida na Yanga unaona matokeo yakibadilika?
Hapana,
Eh?
sio ni matokeo yakibadilika. Yale kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye misimu ya hivi karibuni kitaendelea kutokea hivyo hivyo.
Kwa mnyonge anakuwa yule yule mnyonge.
Sioni kama Singida anaweza kuwa challenge Yanga, kwa sababu kama unavyozungumza, yani silaha nyingi za Singida zimeondoka zaidi kuliko zile ambazo zingeweza zika, kwa sababu unamzungumzia mtu kama Marouf Tchakei ndo kati ya wachezaji ambao walikuwa wanaweza zaidi kuendelea kuwa challenge Yanga, lakini kwa Yanga unaona wamekwenda kama vile wanataka kuchukua ubingwa tofauti na timu zingine. Kwangu mimi nafikiri wana nafasi nzuri zaidi ya kwenda kwenye hatua ya fainali, kwa sababu wameshaonyesha ya kwamba wana kitu kikubwa ambacho wanaweza kufanya kwenye haya mashindano. Yanga anaenda kutafuta ubingwa wake wa tatu kwenye haya mashindano pamoja na historia ndefu ya huko nyuma. Kwao lazima na yeye atoke kwenye ile kila siku kusema kwamba hajachukua, hajachukua, hajachukua.
Ndio.
Kwa Singida naona kama vile wameenda kwenye mashindano lakini hawakuwa serious sana, pamoja na kwamba wamefika hatua ya nusu
Na wamefika hatua ambayo wamefika.
Japo pia kwa Singida nafikiri sasa hivi mwalimu kuna vitu ambavyo vimebadilika kwa sababu timu sasa hivi ipo chini ya David.
finali.
Ouma ambaye amewarudisha baadhi ya wachezaji kwenye majukumu mengine. Kwa mfano Morris Chuku kwenye mechi zote ambazo amecheza hizi tatu amecheza kwenye eneo lake la kiungo mkabaji. Kiungo mkabaji ambaye anahama kutoka kwenye nafasi ambayo alikuwa anatumika zaidi chini ya Gamondi kwenye nafasi ya center back, amesogea kwenye eneo la kiungo. Then kwenye eneo la center back wameongezeka wachezaji wawili, Abdul Malik pamoja na Abdalla Sebo ambao ni maingizo mapya kwenye eneo la walinzi wa kati. Lakini amerejea pia Ibrahim Imoro ambaye alikuwa kwa mkopo kwenye klabu ya Mtibwa, sasa hivi amerudi kwenye timu. Japo kwenye matumizi mwalimu amemtumia zaidi akiwa anacheza mbele ya fullback, ambaye fullback anacheza Gadiel Michael kwenye upande wa kushoto, ambaye Imoro ndo anacheza pia hiyo nafasi. Yeye anatumika kama mtu ambaye anacheza juu yake, anaungana kidogo na Morris Chuku kwenye eneo la kiungo akiwa anamtumia yeye pamoja na Morris. Kwa hiyo kuna mabadiliko pia ambayo ameyafanya mwalimu David Ouma ya wachezaji ambao anacheza kwenye nafasi hizo ambazo tumezungumza, lakini amempa game time sana mtu kama Lamine Jaju ambaye kwenye eneo la wing ametumika sana kwenye hizi mechi. Kwa hiyo unaweza kuona kuna mabadiliko pia ambayo David Ouma ameyafanya, pengine kama atashindana anaweza aka challenge.
Sawa. Ambayo sawa, tukwenda kuisubiri na kuicheki hiyo mechi Singida Black Star dhidi ya wananchi Yanga. Ubora wa timu zote mbili katika michuano ya NMB Mapinduzi Cup, michuano ambayo inaendelea katika visiwa vya Zanzibar katika uwanja wa Amaan. Lakini kuelekea katika Mzizima Derby, twende tukaungane na mwenzetu Jamal Abbas almaarufu Dodi, kile ambacho ametuandalia kuelekea katika Mzizima Derby.
Tangazo, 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 tangazo. Mzizima Derby, Mzizima Derby ya Zanzibar. Bana, jambo liko Zanzibar, Mzizima Derby Zanzibar. Njoo muone Konde, njoo muone Kante, njoo muone Maema, njoo muone Muzamiru Yasini, njoo muone Mutambara, njoo muone Ibidi Mau wa kasi. Tangazo, tangazo, tangazo. Mzizima Derby ya Zanzibar. Jamani, Simba na Azam, Simba na Azam wanakutana tena baada ya goli mbili wanakutana tena.
Nauza nyumba yangu nkaione Simba yangu. Ebana, Mzizima Derby hiyo imehamia Zanzibar, hapa niko darajani. Halo, halo, Mzizima Derby iko Zanzibar, Mzizima Derby iko Zanzibar. Simba na Azam, Simba na Azam, Mzizima Derby iko Zanzibar. Ebana, Mutambara, Mutambara, mzee wa hivi Bana, ongea.
Mambo vipi?
Poa poa poa, vipi mechi ya Simba na Azam?
Mechi ya Simba na Azam haitabiriki, yeyote inapigwa.
Bana, Simba na Azam.
Jamal Abbas Dodi akiwa katika visiwa vya Zanzibar, anakuambia tangazo tangazo, Simba na Azam. Mike umefurahi sana.
Exceptional Dodi.
Nkini.
Anachokifanya Dodi ukiambiwa ufanye wewe, hawezi.
Dodi yuko kwenye ubora wake siku zote, yani
Unajua Mwenyezi Mungu kila mtu kampa kipawa chake.
Sahihi, sahihi.
ni mbunifu, fanya ubunifu wa hali ya juu sana na ni jambo la kumpongeza.
Mbunifu.
Yani Dodi hajawahi kuboa. Yani kila ukimwangalia Dodi unatamani. Yani hapo mimi imeisha, lakini nilikuwa natamani ingeendelea tu. Yani hata kama angeachiwa saa zima yani Dodi akaendelea hapo.
Saa nzima.
Ni kitu kizuri. Mimi nampongeza sana kwenye kazi yake anayofanya.
Yeah.
Na tangazo limefika.
Na tangazo limefika.
Kama amekwambia anauza nyumba yake akaangalia Simba Sports yake. Kwa nini usiende kuitizama Mzizima Derby?
Tangazo limefika. Na kumekucha bwana. Umeona ile picha ya mwanzo wakati ndio yuko kwenye Vespa yake ile.
Anatoa matangazo.
Alafu nyingine ya pili sijui ndio yuko darajani pale. Maeneo darajani yale. Picha ile kupendeza sana.
Sawa.
Mechi kubwa.
Si unaona hiyo picha bwana. Zanzibar imekuwa tulivu kabisa. Imekuwa munawari Zanzibar.
Hii mchana.
Huko kama unaelekea kwa Mchina huko.
Hii mchana hii. Si ndio?
Unaona hiyo picha hiyo?
Zanzibar mchana ndio inakuwa imetulia hivyo.
Unapendeza bana. Haya, Mzizima Derby inatarajiwa kupigwa siku ya Alhamis Januari 8 ikiwa kutanisha Azam FC dhidi ya Simba Sports Club katika nusu fainali ya kwanza mashindano ya NMB Mapinduzi Cup. Azam FC imetoka kupata ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya URA FC, lakini pia iliifunga Mlandege magoli 2-0. Kwa upande wa Simba ilipata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Mwembe Makumbi, na kwenye mchezo wa pili ambao umepeleka nusu fainali umetoka kupata ushindi magoli 2-1 dhidi ya timu ya Fufuni FC kutoka visiwani Pemba. Fufuni ikishiriki kwa mara ya kwanza michuano ya Mapinduzi.
Hata Mwembe nafikiri.
Hata Mwembe Makumbi.
Mwembe Makumbi.
Na ameshiriki mara ya kwanza.
Tumezoea kuziona Tefa Jang'ombe,
KVZ.
KVZ,
Mlandege hao wenyewe ni wazoefu sana kwenye haya mashindano.
Lamula.
Mlandege, Jang'ombe Boys, JKU, yes.
JKU.
Ndio timu ambazo tumezoea kuziona. Ni mechi ambayo kama Simba wanakumbushwa hivi katika mechi iliyopita katika ligi kuu ya NBC. Magoli 2-1.
Ya, walipoteza 2-0.
Ilikuwa ni 2-2.
2-2.
Kwenye ligi ilikuwa 2-0. Ilikuwa 2-0. Na sio hiyo tu, ya msimu uliopita pia wakati Simba na yuko kwenye resi za kuchukua ubingwa, sare ya 2-2.
Anasawazisha nani mchezaji kutoka Dodoma,
Zidane Sereri yule
Zidane Sereri.
Zidane Sereri za mwisho,
anasawazisha dakika za mwisho kabisa, na ndio moja ya mechi ambayo pia iliwazuia Simba kuchukua ubingwa. Lakini huku sasa ni sehemu nyingine. Ukizitazama timu zote mbili unaweza ukaona Simba kama vile Simba kufika hapa amefika kwa jasho kweli kweli. Yaani hakuna mechi hata moja ambayo unaweza kusema ule ukubwa wa Simba umeonekana kwenye hizi mechi zote. Hiyo goli angalia linafungwa dakika ya 90. Yaani hapo ngoma ilikuwa imeshaisha kabisa kwamba ndio wanakuja kupata goli la pili Simba.
Naby Keita.
Naby Keita anakuja kuwafungia. Kwa hiyo ni sehemu ambayo Simba amepita kwenye ugumu ugumu sana. Hata ile mechi ya kwanza hakuwa na game nzuri ya kusema kwamba bwana ana, yani ule ukubwa wa Simba unaonekana Zanzibar. Nafikiri kingine ni kwa sababu ya wachezaji wengi sana, ana wachezaji wengi sana vijana, ana wachezaji wengi sana ametaka kuwajaribisha kwenye haya mashindano. Goalkeeper mwenyewe nafikiri ametumika hapo, wamemtumia goalkeeper wa timu ya vijana nafikiri kwenye mechi hii hapa. Kwa hiyo yani Simba wanaenda kwenye hii mechi wakiwa wana mwalimu bado anataka kutengeneza kitu chake kipya. Nafikiri hii ni mechi ya pili ya mwalimu mpya wa Simba.
Wa Simba yupo kwenye benchi anashuhudia vijana.
Kwa hiyo anataka, yupo kwenye benchi. Anataka kutengeneza kitu chake kipya, ingawa kwenye interview yake ambayo nilisikia jana alisema anajua ameshapewa historia ya Simba na Azam, ameshaelezwa kuhusiana na mechi iliyopita ya ligi. Kwa hiyo ni mechi ambayo ataenda na plani tofauti.
Hivi katika mashindano haya Simba imewakosa wachezaji wangapi?
Imekosa wachezaji wengi kwa sababu imemkosa Yakub ambaye ni golikipa namba Yakub golikipa namba 1, Mohamed Hamis Omar Kapombe ambaye ni mlinzi wa kulia ambaye regularly huwa anacheza hapo kwenye hilo eneo.
Nani? Suleiman Kulia.
Ukitoka hapo wamemkosa Abdulrazak, tunaweza kusema kama 50 kwa 50 in and out.
Kama
Lakini ukimwacha huyo wanamkosa mtu kama Kibu Dennis ambaye yupo kwenye majukumu ya timu ya taifa. Wanamkosa Yusuf Kagoma kwenye eneo la kiungo pale ambaye anapiga kwenye majukumu ya taifa.
Morris Abraham.
Morris Abraham naye anakosekana pia. Amekosekana. Selemani Mwalimu ni mchezaji ambaye mkataba wake umeisha, sio miezi 6 ya mkopo, bado yupo.
Hapana, bado yupo. Bado yupo Simba mpaka mwisho wa msimu.
Selemani Mwalimu naye unamtaja pia hapo, amemkosa kwenye hizo mechi ambazo wamecheza. Steven Desse Mukwala ambaye alikuwepo pia kwenye majukumu ya timu ya taifa ya Uganda.
Timu ya taifa ya Uganda.
Kwa hiyo unaweza kuona namba wachezaji ambao Azam nao pia wanakosa baadhi ya wachezaji wao.
Wachezaji kama wanane. Azam FC,
Wanamkosa Zuberi Foba kwenye eneo la goalkeeping, wanamkosa Msindo na Mwaikenda kwenye eneo la fullbacks, wanamkosa Faisal Salum kwenye eneo
Foba, Msindo,
Eneo la kiungo.
la kiungo pia, naye yupo Idi Selemani Nado naye pia anakosekana.
Nado pia
wachezaji kama watano.
Ya Saduni naye sijamuona kwenye mechi hizi akicheza.
Kanute.
hajaonekana Saduni.
Na sio Sadu.
Ya Saduni hayupo kwenye timu ya taifa, lakini sijamuona pia akiwa kwenye sehemu ya wachezaji ambao wamecheza kwenye hizi mechi kadhaa.
Ila
Kwa hiyo unaweza kuona kuna upungufu wa wale wachezaji ambao mara nyingi huwa wanapata nafasi ya kuanza kwenye hizo vikosi, hawapo kwenye mechi.
Okay. Kuna vikosi hivi.
Pengine pia inaweza ikabadilisha hata System ya kucheza timu, japo sio sana, kwa sababu mwalimu ana train the same anavyokuwa na wachezaji wale ambao wanapata nafasi na hao ambao pengine hawapati nafasi.
Alikuwa nao pale ana
Training inatakiwa kuwa the same na system ya kucheza inatakiwa kuwa the same. Pengine utekelezaji tu ndio ambao unaweza ukawa unatofautiana kwenye kile ambacho anakifanya, lakini bado kwa mechi unaweza ukasema inabakia kuwa ni mechi ngumu na mechi ambayo ushindani unatakiwa tu kubakia kuwa pale. Yani haiwezi kawa excuse kwamba niliwakosa baadhi ya wachezaji wangu ndio maana mechi ilikuwa hivi. Kama utasema hivi, umeona tumetaja namba ya wachezaji ambao kila mtu anawamisi hapa. Unaweza kuona ni kama inafanana hivi, pengine kama kuzidiana itakuwa inazidiana kidogo tu kwamba mimi nawakosa hawa na wewe unawakosa hawa, lakini wote wanaweza kusema key players wangu nawakosa. Sasa hawa ambao wamebakia wanakwenda kukupa kitu cha namna gani? Uwekezaji ambao umeufanya kwenye kusajili wachezaji unaenda kuwalipa kwa namna gani, kwamba hawa ambao hawapati nafasi nini ambacho anaweza akatuofa kwenye hizi mechi ambazo nakwenda kucheza kwa sasa. Kwa hiyo nafikiri ni mechi ambayo bado ile dabi unategemea kuiona, ushindani bado unategemea kuuona kwenye mchezo, na unategemea pia kuona kwamba ile tafsiri halisi ya mechi ambayo inakutanisha timu za madaraja ya juu inabakia kuwepo kwenye mechi hii ambayo wanakwenda kucheza.
Okay.
Nafikiri kwa Simba kwenye mechi mbili ambazo wamecheza, inawezekana akawa hajaimpress kwenye performance. Kulikuwa na mabadiliko mengi sana ya kikosi. Yaani ukiangalia kikosi cha Simba ambacho kilicheza mechi ya kwanza dhidi ya Mwembe Makumbi, ukiangalia kikosi ambacho kilicheza dhidi ya Fufuni, kuna mabadiliko makubwa ambayo mwalimu aliyafanya kwenye timu. Kwa hiyo ni ngumu kusema pengine mwalimu anaweza akachagua kipi kati ya kile cha kwanza ama kikosi cha pili. Automatically ataenda kuchanganya hapo katikati ili apate timu ambayo ataenda kucheza dhidi ya Azam FC kwa kuangalia performance ambazo amezitoa, lakini kuangalia pia uhitaji wa mechi.
Wa mechi.
Pengine unaweza kuona Nabi kwa mfano ambaye amefunga kwenye mechi ya mwisho aliingia wakati akicheza kama kiungo. Ni mchezaji ambaye anafiti hapo, anafiti pia kwenye fullback ya kushoto. Unasema pengine unatamani kumuona mchezaji wa design yake awepo uwanjani kwa sababu ni dabi, umuone Kante uwanjani, uone kina Deluka akiwepo uwanjani, kina Mutale, kina Elie Mpanzu wawepo uwanjani kwa sababu ni mechi ambayo hautahitaji tena pengine kuwa na room kwa wachezaji wale ambao uliwapa nafasi, wale wachezaji vijana kwenye mechi ya dabi. Unahitaji kupata kitu ambacho kitakuwa ni cha kimaamuzi zaidi, na wachezaji ambao wanaweza kukupa maamuzi pengine wachezaji ambao washapata uzoefu tayari.
Sawa. Haya, hiyo ni mechi ambayo itakwenda kupigwa ya Mzizima Derby katika michuano ya NMB Mapinduzi Cup pale visiwani Zanzibar. Lakini Dar es Salaam kuna mashabiki ambao wametamba kuelekea katika mchezo huo wa Mzizima Derby utakaopigwa kesho katika visiwa vya Zanzibar.
Ukweli baada ya kuona jana Simba akishinda 2-1 na kesho kuna mechi kubwa ya Azam na Simba, lakini yani kilichopo ni lazima tuchukue ili kombe lirudi nyumbani, kwa sababu Azam sisi hawezi kutufunga mara mbili mbili, ni timu ndogo kwa Simba kivyo vyote vile, iwe kihela iwe kiwachezaji, bado tunawazidi kwa vitu vingi ambavyo tunakuwa tunawapungukiwa kwetu sisi. Na kwa mechi ya kesho ninavyoiona, yani hata iwaje lazima tumfunge Azam. Hata kama angekuwa kocha yule yule Matola ambaye leo kamfunga, angerudi tena tungemfunga vile vile Azam. Hata kama arudi Faisal, arudi Afcon, amerudi pale, tunamfunga vile vile Azam. Hata kama kikosi hiki kilichoshinda 2-1 ndicho kuna wao kibovu kibovu, tukienda kwa Azam wale waliobakia tunawafunga vile vile. Kwa hiyo kesho mimi sina wasiwasi wote wale, na mashabiki wa Simba wote wanahisi hawana wasiwasi kwa mechi ya kesho, lazima tunashinda. Na ili kombe na kuhakikishia Simba lazima abebe.
Ninavyoitazama Simba yangu naiona mbali sana, licha ya kwamba mechi kadhaa nyuma tuliweza kupoteza ikiwemo klabu bingwa Afrika na mchezo mmoja wa ligi kuu, lakini yoyote sio tija, ila tumejiandaa vyema kabisa, kwa sababu ukiangalia sasa hivi wachezaji wetu washarejea na tumeshatengeneza chemistry nzuri pale Simba pamoja na wachezaji wapo katika organization nzuri. Kwa hiyo tuna matarajio makubwa kabisa ya kupiga hatua zaidi, hususa katika ile kombe la Mapinduzi Cup tunaweza tukalichukua vile vile, na alkadhalika pia hata kombe la ligi kuu hapa Tanzania bara pia tunaondoka nalo vile vile.
Kazi ipo, kazi ipo, lazima performance ionyeshwe kwa sababu Azam wako vizuri. Sasa na huyu kocha mpya aliyekuja sijahakikisha uwezo wake au performance yake, hapo ndio atakuja kumpima kwamba ana uwezo wa kiasi gani wa kimbinu yani.
Nafikiri ndio. Kwa hiyo atakayecheza vizuri nafikiri ndio atakayeshinda.
Tuingie kwa tahadhari kwa sababu tumetoka kupoteza kwenye ligi. Kwa hiyo ni mechi ya kurudisha matumaini kwa sisi mashabiki, sababu tulikuwa tumeshakata tamaa. Kwa hiyo kesho tutegemee ushindi mkubwa kuanzia goli 2 na kuendelea.
Kwa sisi Azam FC matarajio ni ushindi. Matarajio ni ushindi, na ukiniuliza kwa nini nitakupa sababu. Kwanza nilishawahi kusema hapo nyuma ulipokuja kwenye hoji kwamba hili kombe huwa ni la kwetu. Kama kombe ni la kwetu, lazima tudhihirishe kwamba huku sisi na sisi tuna power kwa kiasi gani. Lakini la pili nikiangalia kikosi changu mimi, wachezaji sio wengi sana wameenda timu ya taifa. Wachezaji wapo tu wa kutosha. Cha kuomba kama kocha atakuwa ananisikia, sisi washabiki, asiweke kikosi cha kujaribu. Asiweke kikosi cha kujaribu ili mradi heshima yetu iendelee. Huyu tunayekutana naye kesho, opponent wetu sisi, tumeshacheza naye mechi ya hapo nyuma na tumempiga. Najua hatakuja kinyonge. Naye atakuja amejipanga. Sasa naye asije akaweka wachezaji wa kujaribisha kwa sababu ya kusema kwamba wale kombe la kujaribisha vipaji sijui nini ambao hawapati namba, hiyo itatuathiri. Kama ataweka kikosi kamili kile ambacho alituwekea pale uwanja wa Taifa, mimi naamini kabisa ushindi upo, kwa sababu Azam iko vizuri sana. Azam iko vizuri na wachezaji wazuri ambao wana uzoefu sasa hivi wameshakomaa, lakini tuna kocha mmoja mzuri sana, tuna striker wetu mzuri. Kwa hiyo mimi natarajia ushindi, lakini sio rahisi kwa sababu huyu tulishampiga kwa nyuma, lazima atakuja kwa hasira.
Tunapokwenda kukutana na Azam kama kawaida yetu, wana historia, wanafahamu siku chache zilizopita tulichowafanya. Kwa awamu hii inayokuja sasa ya Mapinduzi, tunataka kufanya jambo lingine jipya tofauti na hilo. Matumaini yangu nilionayo, wachezaji wetu wapo wote wamekamilika, uwezo tunao, tunawazidi viwango, tutaenda kufanya mambo makubwa kuzidi yale tuliyofanya mwanzoni. Kwa hiyo waje wamejiandaa tukukutana na kipigo. Kipigo ni kama kawaida.
Na ni mashabiki hao wakielezea mechi ya Mzizima Derby kati ya Simba na Azam FC katika visiwa vya Zanzibar katika mfululizo wa michuano ya NMB Mapinduzi Cup. Kuna mshabiki mmoja wa Simba amesema kocha asipange, asijaribu kikosi kwa sababu kwenye ligi ushafanyaje?
Asijaribu kikosi.
Chukua chuma mbili
Ushapoteza. Katoa angalizo eh? Timu watu wanazipenda bana.
Na kwenye hizo mechi ukishafika Simba na Azam, Yanga na Singida, muda wa kujaribu vikosi ulishaisha.
Ushaisha.
inakuwa mechi tena hiyo.
Hiyo mtazalishana na Singida.
Simba na Azam, Yanga na
Hamna tena kujaribisha kikosi hapo.
au hiyo Simba na Singida afu Yanga na Azam.
Yaani vyovyote vile kwa sababu hizi ndo timu kubwa kwenye ligi kuu bara.
Yaani ukiwakutanisha hawa wanne
Yaani ligi kuu bara ndo imefika nusu finali kwenye Mapinduzi.
Kwenye ligi. Kwenye Mapinduzi
Kwa huku sisi tunajua kabisa kwamba kombe litakuja huku. Litaenda Singida, litaenda Msimbazi, Jangwani.
litakuja huko. Na mwaka jana kombe lilibaki Mlandege.
mwaka msimu ule
Ule nyuma ule kidogo.
Msimu ule, kwa sababu mwaka jana kwa timu za taifa
mwaka jana pia limebaki Zanzibar.
Okay.
Yaani kombe Zanzibar libakia mara tatu.
Tatu mfululizo.
Okay. Sawa, tukiwa bado tuko hapo hapo Zanzibar, na nikwambie tu katika michuano hii ya NMB Mapinduzi Cup, kama ushawahi kufika visiwani Zanzibar. Mimi nishafika tu mara nyingi tu visiwani Zanzibar. Michael Hyera kafika, Kidi pia kafika. Kuna vitu vingi tu vizuri vinapatikana Zanzibar.
Zanzibar una enjoy.
Kuna fursa nyingi tu zinapatikana Zanzibar, na mwenzetu Jamal Abbas Dodi tunakwenda kuungana naye ili tuweze kufahamu zile fursa ambazo zinapatikana katika visiwa vya Zanzibar ni zipi.
Tupo katika Mapinduzi Cup Zanzibar, lakini tunatembelea kidogo kufanya biashara tujue maendeleo ya mashindano haya ya Mapinduzi Cup imewafaidisha nini katika mashindano haya. Kwa hiyo kidogo tunapata kidogo mkubwa, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hali vipi za siku?
Alhamdulillah. Nzuri.
Naona ulitupa ofa Azam TV ya kula hapa bure.
Ndio, ndio. Ni kweli.
Kuna mmoja kati ya mwenzetu mmoja anaitwa Elias Kambili, safari hii hajaja.
Ndio. Ndio, ndio.
Yaani yeye kaumia kutokuja kwa ajili ya mid point. Iki chakula anakimisi kuliko jambo lingine lolote.
Ndio.
Mkubwa, nilikuwa nataka nijue kitu kimoja.
Ndio.
Mapinduzi Cup wewe imekunufaisha vipi upande wa Mapinduzi Cup?
Kwanza Mapinduzi Cup Mimi imenipa jina miaka miwili nyuma nilivyotoa ofa ya bingwa. Kipindi kile bingwa alikuwa Mlandege, tulialika uongozi wote wa Mlandege na pamoja na uongozi wa walioshiriki Mapinduzi Cup, walioandaa mashindano ya Mapinduzi Cup.
Walioandaa mashindano wale.
Sasa mimi nimefarijika sana wa mashindano makubwa kama yale ya kutoka Zanzibar, watu wakawa wanakula Ikulu, si jambo jepesi.
Ndio. Sawa, ni kweli, ni kweli. Ni kweli. Na kwa sasa hivi una ahadi yoyote? Basi watu wanaelekea nusu finali.
Ahadi ipo, lakini nitaweza kumpokonya rais wageni wake au anaweza akaniachia nusu nusu akachukua yeye?
Kule si finali.
Fainali,
Sisi tuwalishe nusu finali.
nusu fainali sawa. Watakao washindwa nusu fainali waje hapa Midpoint, hapa ni nyumbani.
Washindi wa nusu finali. Ebana mmepewa ofa hiyo, irudie vizuri ili
Washindi watakaoshinda nusu fainali kuelekea fainali waje kwanza wajipoze hapa,
kuelekea finali. Mapochopocho, manyama.
mapocho mapocho, waje wale manyama, wale juisi, waje wale seafood, waje waenjoy, waje waione fahari ya Zanzibar. Kama hujaja Midpoint, hujaja Zanzibar.
Kabla ya midpoint
Kama hujaingia Midpoint, umetoka safari yako popote pale duniani, kama hujaingia Midpoint, basi Zanzibar hujaingia.
umeshika remote. Mimi ni mshabiki wa mpira. Napenda kuangalia football. Lakini muda wa mpira mechi inaanza na nasikia njaa. Je, ninaweza kuja midpoint kula huku naangalia mpira?
Hilo jambo unaweza kuja Midpoint ukaangalia mpira, Mapinduzi Cup ukaangalia hapa,
Mapinduzi Cup ukaangalia hapa. Unanunua chakula chako, unakaa hapa na familia.
na sehemu zetu ni nzuri, ni rafiki kwa kila mtu.
Kabisa. Kabisa.
Ana uwezo wa kukaa hapa waziri wa nchi, anaweza kukaa hapa spika wa bunge, anaweza kukaa hapa wabunge waheshimiwa, wanaweza kukaa hapa hali yoyote yule, iwe mtu anayetoka hali ya chini, hali ya kati na hali ya juu, sibagui, popote pale anakaa.
Ubagui, uchagui. Lakini iko VIP eh?
Ziko VIP, ziko VVIP.
Nionyeshe VIP.
Hii ni VVIP, ni VVIP.
Hii ni V? Okay.
Hii ni VVIP. Hii sana sana wanaokaa hapa ni sana watu wa serikali, pamoja tumeandalia eneo lao ili watu wa kiserikali na watu
Ndio. Network ipo hapa, inapatikana wifi.
network ipo, wifi free,
Kwa hiyo mambo na laptop zao wanaendelea huku
kazi zao wanafanya hapa
na mpira wanaangalia.
na mpira wanaangalia hapa. Na maeneo yetu ya tuseme labda kwa hali yoyote ile, iwe mtu wa kati, iwe wa chini, wa kati na wa juu, ana uwezo wa kukaa maeneo yetu ni mazuri.
Okay.
Kama unavyoona hapa tofauti yake ni makochi tu. Sehemu nyingine ni kama eneo hili.
Ni hivi. VIP iko wapi? VIP si hapa.
VIP iko juu kule.
Juu, twende juu. Twende juu.
VIP iko juu.
Bana, hii ndio midpoint bwana.
Kasimu. Karibu.
Kwa majina naitwa Kasimu, tunamikaribisha Zanzibar opposite na uwanja wa ndege. Wale mnaotoka nje ya nchi mnakaribishwa, mnaotoka Zanzibar mnakaribishwa.
Sasa njoo nifanye.
Mapinduzi Cup namekaribisha pamoja na NMB Benki. Tunamshukuru pia rais wetu Mwinyi kwa kutuletea Mapinduzi Cup pamoja na NMB Benki. Mnachotaka chochote mnachokinunua tunaweza kumsaidia na mnaweza kulipia kwa NMB Benki.
Abubakar ni mmoja wa mmiliki wa PT Restaurant iliyoko Amani, mkabala kabisa na uwanja wa Amani hapa. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote wanaokuja kwenye sherehe za Mapinduzi na kuangalia mechi za Mapinduzi Cup waje PT Restaurant, ina chakula kizuri, ina huduma nzuri. Pia tunawashukuru sana Azam TV kufika hapa kwa sababu wanatumotivate sisi wafanyabiashara tuendelee kufanya biashara zetu, kwa sababu tunapata watu wengi sana hivyo kuja Mapinduzi Cup hapa wanaokuja kutaka huduma ya chakula, na before ya kuja Mapinduzi huduma zilikuwa dhaifu sana kiukweli, lakini tunashukuru na tunamshukuru Mheshimiwa Dr. Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar, kwa kuruhusu Mapinduzi tena, imetuongezea mzunguko mkubwa sana wa biashara yani. Tunashukuru sana Azam TV, tunamshukuru rais wetu, mzunguko umekuwa.
Biashara tunaiona, hali ya uchumi tunaona mabarabara yanatengenezwa, tunashukuru sana. Kwa hiyo tunapata wateja wengi wa ndani na wa nje. Sana sasa hivi tumepata wageni kwa sababu watu wanakuja wanashinda hapa, wanabishana kuhusu mpira, wanafurahi, wanabadilishana mawazo. Kwa hiyo tunashukuru sana jamani. Pia tunawakaribisha PT Restaurant, iko uwanja wa Amani kabisa, barabarani, jirani na msikiti wa Amani. Imeisha hiyo.
Maalumati ya kutosha Unguja. Hii nani imeishia mwisho mwisho, zile mishikaki wakati ndio inawekwa.
Ndio anakutamanisha hapo, ndio anaishia.
Unajua bwana, Meet Point, kama unaenda barabara ya kwenda airport, Kiembe Samaki, sehemu moja ambayo mimi nikiendaga Zanzibar huwa nakula pale Meet Point pale.
Okay.
Hauna sehemu nyingine. Na ushaambiwa kama hujaenda hapo basi hujafika Zanzibar.
Mi pale tu. Yaani nikishatoka pale ndio naenda zangu Amani. Kwa Chief Medi ambaye alikuwa anazungumza na Jamal Abbas Dodi. Sehemu nzuri, na hizi ni fursa ambazo zinapatikana Zanzibar. Miongoni mwa vitu vizuri watu wanapenda, ujue Zanzibar mishikaki mishikaki, mikate ya kuchoma ile wanaita
Mandazi ya Zanzibar ukila tofauti kabisa na unavyokula yao.
kama tanga tanga hivi tofauti.
Kama Tanga?
Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo watu wanaenjoy, watu wa Mapinduzi.
Yeah. Ni jambo zuri. Lakini pia ni kutangaza ule utamaduni wa Zanzibari.
Utamaduni wa Zanzibar.
Yani kwa ukiangalia kila kitu unachokiona kina ule uhalisia wa Uzanzibari ulivyo.
Ndio.
Kwa ni kitu kizuri na cha kuiga pia. Yani kama unaona kwamba kuna kitu ambacho unaweza ukaiga ukahamishia kwako, unaruhusiwa kuiga ukafanya hivyo. Na ulikuwa unavutika sana na ile mishikaki muda wote.
Mishikaki shekhe, mishikaki.
Inawezekana ndio hicho ambacho unakifuataga sana hapo Meet Point ukienda
Mishikaki ya kuku.
ya kuku.
Michael Hyera, mishikaki, kuna mishikaki ya kuku ile Michael. Alafu umepaka paka kama bizari.
Muda wa lunch unakuta pale.
Muda wa la kusema mwalimu.
Ishakaribia mchana tena.
Mambo mazito haya. Sawa, tukitoka katika NMB Mapinduzi Cup, Michael Hyera alikuwa ana enjoy wakati anaangalia mambo yale. Kwa tu baada ya mapumziko ya takriban majuma manne, kikosi cha Pamba Jiji kimerejea tena kwenye uwanja wa mazoezi chini ya mwalimu Francis Baraza kujinoa kwa ajili ya michezo inayofuata. Akizungumza na Azam Sports, msemaji wa klabu hiyo Moses William amesema wachezaji wote wapo salama, huku akikanusha tetesi za kutimka kwa goalkeeper wa klabu hiyo Yona Amos na kusema kuwa mchezaji huyo bado ni mchezaji halali wa klabu hiyo na anaitumikia pia kama nahodha ndani ya klabu ya Pamba Jiji.
Tumerejea mazoezini mara baada ya mapumziko almost ya wiki 3 mpaka 4 fulani hivi, mara baada ya kucheza mchezo wetu wa mwisho dhidi ya Tanzania Prison. Tuna session almost 4, tunaitafuta ya 5 chini ya mwalimu wetu Francis Baraza, na mazoezi kimsingi yanaendelea vizuri. Tunafahamu maandalizi haya kimsingi ni kuelekea kwenye mchezo wetu unaofuata Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Mtibwa Sugar, mechi ambayo itafanyika kule jijini Dar es Salaam kama hakutakuwa kuna mabadiliko mengine. Na niseme tu maandalizi kuelekea kwenye mchezo huo mgumu tayari yamekwisha kuanza. Tunashukuru wachezaji pamoja na changamoto za hapa na pale, lakini wameweza kuwahi na kuhudhuria kile ambacho mwalimu amekuwa akikitoa tangu tumeanza mazoezi yetu. Kwa hiyo kimsingi tunashukuru kila kitu kinakwenda sawa sawa, morali kwa wachezaji iko vizuri, na kipindi hiki kwa hizi siku almost 3 4 mpaka 5 kwenye session za mwanzo, kwa kiasi kikubwa mwalimu amekuwa akiangalia eneo la fitness. Kwa hiyo coach wa fitness George Aaron ameendelea kuangalia eneo lake kwa kiwango kikubwa kwamba wachezaji wamekuja, level yao ya fitness iko kwenye kiwango gani na namna ipi ya kumaintain ile fitness ambayo wametoka nayo na kuiongeza ili kuendana na kile ambacho yeye kama mwalimu wa fitness anakihitaji. Kwa hiyo zoezi linaendelea vizuri. Wakati huo huo pia mwalimu Francis Baraza anaingiza vitu vyake vichache vya kiufundi, taratibu na kimbinu kuelekea kwenye hicho ambacho nimetoka kuzungumzia kwa maana ya mchezo ambao unafuata. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kikweli, tuko vizuri, tunaendelea vizuri, tuko sawa sawa na mambo yanakwenda vizuri.
Miongoni mwa maswali mengi ambayo yameendelea kuulizwa kwa kiasi kikubwa ni sakata ama swala la Yona Geoffrey Amos. Niwaambie tu mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba Jiji, lakini pia wapenzi wa mpira wa miguu nchini Tanzania na kwingineko kwa ujumla, Yona Geoffrey Amos ni mchezaji wa klabu ya Pamba Jiji. Yona Geoffrey Amos ni nahodha wa kikosi cha Pamba Jiji, kwa maana ya nahodha msaidizi baada ya Michael George Samamba almaarufu Ateta, anafuata yeye kwa maana ya nahodha msaidizi wa klabu yetu. Kwa hiyo sio mchezaji tu, ni kiongozi kwenye kikosi cha klabu ya Pamba Jiji. Kwa hiyo ikitokea kuna timu zinahitaji huduma ya Yona Geoffrey Amos, utaratibu unaeleweka, klabu yetu inafikika, wanaweza wakafika na kupeleka tunasema official bid kwenye klabu yetu. Kwa hiyo ikija official bid, viongozi watakaa na kutafakari ni kipindi sahihi cha Yona Amos kumruhusu akatafute changamoto nyingine, na mchezaji mwenyewe ana malengo gani na nini ambacho anasema kuelekea kwenye hizo rumors ambazo zinazungumziwa. Kwa hiyo sisi ni jambo jema kama mchezaji wetu anahusishwa kwenda sehemu nyingine kutafuta marisho pengine zaidi, career yake kuikuza, records na vitu vingine kama hivyo, which sio kitu kibaya, lakini tunaamini uko utaratibu wa kufuata pale ambapo mchezaji anahitajika kutoka kwenye timu moja kwenda kwenye timu nyingine. Kwa sasa waendelee kusubiri mpaka pale ambapo tutatoa taarifa rasmi juu ya jambo hilo, lakini kimsingi Yona Amos bado ni mchezaji wetu, yuko mazoezini, anaendelea na programu ya mwalimu kama ilivyokuwa kawaida. Ikitokea taarifa nyingine yoyote, sisi ni timu ya mpira wa miguu, tutawajuza umma nini ambacho kinaendelea, lakini kwa hivi sasa ni mchezaji wa klabu ya Pamba Jiji na ana mkataba kwenye klabu yetu ya Pamba Jiji. Hakuna taarifa nyingine yoyote juu ya swala la Yona Geoffrey Amos.
Naam, Moses William, msemaji wa Pamba Jiji, akizungumzia maandalizi ya Pamba kuelekea katika mchezo wake wa ligi kuu ya NBC baina yake na Mtibwa Sugar, mchezo ambao utapigwa Dar es Salaam kama ambavyo amezungumza hapo awali, kama hakutokuwa na mabadiliko yoyote. Lakini Moses akizungumzia pia zile taarifa pengine za Yona Geoffrey Amos, mlinda mlango wa Pamba, kuondoka ndani ya klabu hiyo ya Pamba. Michael Nankini anatajwa kwenda wapi?
Yona amekuwa anaibuka kwenye tetesi na fio ni msimu wa tatu mfululizo. Tetesi zinampeleka kwenye timu kubwa. Tetesi zishampeleka Singida, Yanga. Sasa hivi amekuwa akitajwa zaidi na upande wa Simba. Pamoja na kwamba msimu uliopita pia alitajwa ya kwamba ni kati ya magolikipa ambao Simba wanaweza wakawasajili. Kwenye tetesi anatajwa ya kwamba anakwenda Simba.
Anakwenda wapi?
Sasa nafikiri wenyewe wameshatoa ufafanuzi vizuri na wamesema hawana kizuizi ila ule utaratibu ufuatwe. Ushakuwa mchezaji mzuri, ushaonyesha ubora wako, ni rahisi kuweza kupata hivyo, yani kuingia kwenye tetesi kila wakati. Kwa hiyo sababu ameingia kwenye tetesi na performance yake ni bora, haina mashaka sana.
Kuna hiyo
Ana clean sheet nafikiri 13 msimu uliopita, mmoja kati ya magolikipa wazuri wazawa, material ya timu ya taifa. Mwache aendelee kuingia tu kwenye tetesi, siku ikija ikikamilika tutamwona amevalishwa jezi.
Rafiki yangu Moses William amesema hiyo para ya mwisho hakuna kizuizi.
Hamna kizuizi.
Unamzuiaje mchezaji? Kama akipata dili zuri wakae mezani wamalize.
Inawezekana basi yale yanayosema kama inawatouch hivi kwamba kama unasema mpira ni biashara.
Lazima mpira si hauna siri kubwa kaka. Mpira ni biashara, mpira una siri kaka.
Hauna?
Hauna siri. Mpira wa miguu.
Yaani ndio maana kwenye mpira iliwekwa kitu kinaitwa tetesi.
Hauna siri.
Yaani wanakutoa tu hatujakamilisha, lakini anahusishwa kwenda sehemu fulani.
Tetesi. Anahusishwa.
Kwa hiyo ni mzuri, ukishakuwa mzuri lazima wazuri watakuwa wanakuhitaji.
Na ni goalkeeper mzuri. Na umemkabidhi unahodha.
Yaani
Ya ndio nahodha wa timu.
nawaza wa timu.
Sasa uondoke.
Unahodha ndio usiondoke.
Nawaza anaondoka.
Kama mnanipa nahodha ili nibakie hapa. Na Simba Sponga ananitaka.
Baki.
Yaani niache kwenda kupanda ndege niende zangu Tunisia, niende sio wapi.
Dar es Salaam.
Na anaondoka tu.
Sponga ananihitaji bwana Dar es Salaam.
Na wenyewe sidhani kama watakuwa na kizuizi.
Kipindi hichi bwana cha ligi narudi NBC, kuna raha sana. Kuna raha sana, watu wataenjoy kweli kweli. Miongoni mwao ndo tunaanza. Kumbe kuna timu zimepumzika vya kutosha, majuma 4.
Mara nyingi sana. Muda mrefu sana amepata.
Kama kilo za mchezaji alitakiwa kupungua, ameshapungua.
Sasa kuna mwingine ndo zinaongezeka.
Yule ambaye kama alikuwa afanya mazoezi
Wengi wanaongezeka.
Wengi wanaongezeka.
anaongezeka.
Ndio maana mwalimu akirudi anaanza kwanza kuwakimbiza, kupunguza punguza zile kilo ambazo zimeongezeka.
Kuwakimbiza.
Unajua ni mwanzoni mwa mwezi wa 12 ndio
Yeah.
Mpaka sasa hivi.
ligi ilisimama mpaka sasa hivi.
Isimama.
Kwa hiyo wana muda mwingi wa mpumzika vya kutosha, warudi sasa.
Sawa. Na baada tu ya Stars kuandika historia mpya katika michuano ya AFCON na kufika katika hatua ya 16 bora, Wadau wa michezo na mashabiki wa soka wametakiwa kujitokeza kwa wingi kuipokea timu hiyo ya taifa ya Tanzania kama ishara ya pongezi, lakini pia shukurani kwa kile ambacho wamekifanya kule nchini Morocco. Twende tukasikie kile ambacho kimezungumzwa kuelekea katika kuipokea timu hiyo ya taifa ya Tanzania ambayo itawasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere, Dar es Salaam.
Tambua kwamba timu yetu ya taifa imeingia katika 16 bora na tutaendelea kuisapoti na kuisapoti serikali chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhamasisha vijana wawe wanaipenda michezo.
Hawa ni mashujaa wetu, wamepambana kiume, wameipigania bendera ya timu ya taifa na tumeona ambavyo wameweza kuvuja jasho jingi kwa ajili ya kuiheshimisha nchi.
Nachoambia mashabiki wenzangu wote wa mchezo wa mpira wa miguu, hata kama sio mchezo wa mpira wa miguu, twendeni tukapokee vijana wetu wakiongozwa na coach technical bench Gamondi. Wamefanya kazi moja kubwa sana, kazi ambayo wa Morocco hawaamini macho yao. Washukuru mwamuzi tu, vinginevyo shughuli tayari ilishambatana na mvua.
Tathmini yangu ni maono ya mbali kwamba kwanza tumefika mbali, na yote yaliyosababisha hayo ni kukua kwa ligi yetu, kwa sababu wale wachezaji ambao tumecheza nao katika AFCON tushakutana nao klabu bingwa. Ndio maana timu yetu ya Taifa Stars imeweza kumanage kucheza nao vizuri, tumeweza kuwashika na hakika historia imeandikwa. Kwa hiyo kwanza kufika historia, kufika katika 16 bora.
Naam, ni mashabiki hao wakizungumzia kwanza mapokezi ya Stars, lakini ile hatua 16 bora kwa mara ya kwanza Tanzania ikifika hatua hiyo. Kwa hiyo timu inapofanya vizuri ni kwenda kuilaki kutokana na jinsi ambavyo wamepambana kuvuja jasho kwa sababu ya taifa hapo kesho katika uwanja wa ndege wa kimataifa. Nafikiri timu ikishuka afu wakaona Watanzania wamejaa wengi kuwapokea, katika mioyo yao wanasema tulichokifanya kimepokewa.
Yeah, ni kitu kizuri. Kuna mapokezi makubwa zaidi ya Stars yalikuwa ni yale ya kufuzu CHAN ile ya kwanza, lakini na ile kufuzu AFCON pia ya hii AFCON iliyofuata ambayo ni AFCON ya pili.
Ya 2019.
Kwa kuna mapokezi makubwa zaidi nafikiri ya timu ya taifa kuliko kwenye kipindi kingine chochote kile. Kwa hawa nao wameenda kuongezea kile ambacho wale wenzao walikianzisha, ile safari ambayo ilianzishwa wamekuja kuiongezea. Kwa hiyo ni jambo jema kwenda kuwapokea na kuwaonesha kwamba tuko pamoja na nyie, kile mlichokifanya kule mmeshangiliwa na huku na sisi tupo tayari kuwapokea, kuwapongeza kwenye kile ambacho mmekifanya. Nafikiri wana mwaliko pia wa kwenda Ikulu baada ya hapo. Kwa nafikiri ni kitu kizuri, tunaendelea kuendelea kuongezea ile morali ya kutosha ya kuendelea kupambana.
Morali.
Bado wana safari ndefu, yani sio sehemu ya kuwapongeza sana kwa sababu wamevuka kwenda hatua moja tunawapongeza, lakini wana safari ndefu zaidi huko mbele ya kufanya vizuri zaidi.
Yeah. Tena ujue katika nyakati sahihi, kwa sababu tuna AFCON 2027.
Na 27.
Kwa hiyo unaandaa AFCON wakati unakwenda kuandaa AFCON inayokuja. AFCON hii ambayo umekwenda kushiriki umeonekana kupambana kutoka hatua ambayo ulikuwa imezoeleka group stage, umekwenda katika hatua nyingine ya 16 bora. Kwa hiyo hii inakupa moyo kwamba katika AFCON inayokuja sio 16 bora tena, ni robo finali.
Deni limekuwa kubwa zaidi. Yaani hilo deni wamelitengeneza wenyewe kwa sababu 16 bora ina maana sasa wameshatengenezea deni, sio robo finali kwenda mbele zaidi.
Wamelitengeneza kwenda mbele zaidi. Sawa. Michael, panapo majaliwa nafikiri utakuwepo.
Kikubwa uzima.
Ndio maana nikasema panapo majaliwa kuwepo.
Yeah, kabisa. 2027 au kuwapokea kesho asubuhi.
Si wanarudi kwanza hapo maana.
Sawa, tuseme inshallah.
Tuseme inshallah. Afisa habari wa JKT Queens Masau Bwire ameelezea namna kikosi chake cha JKT kilivyojiandaa na mchezo dhidi ya Simba Queens, mchezo utakaopigwa katika dimba la KMC Mwenge, Dar es Salaam.
Sisi tumefanya maandalizi yaliyojitosheleza. Malengo yetu ni kuhakikisha kwamba tunapata matokeo chanya katika mchezo ule, na hakuna ambaye hajui, kuna ambaye haelewi kwamba JKT Queens ni timu ya namna gani na ina nafasi gani katika soka la wanawake Tanzania. Hata wapinzani wetu tunaokwenda kukutana nao wanajua.
Na wanajua fika kwamba ilitokea tu isivyo bahati, mapenzi tu ya Mungu, lakini kwa hakika JKT Queens ndiyo timu pekee ambayo kila mmoja, hata wale wanao betibeti wale, napocheza JKT Queens kuinyima matokeo chanya, basi huyo anakuwa anajimaliza, anajua kabisa lazima nifanye hivi. Kwa hiyo mimi niombe tu kwamba Watanzania waendelee kutuombea. Ni timu pekee iliyosheheni Watanzania watupu. Tunakwenda kukutana na timu ambayo pengine wachezaji wake wote 11 kama sio mmoja wote. Tunapokwenda kukutana na Simba, ndiyo mechi ambayo inakwenda kuamua kwamba nani mwenye nafasi ya juu katika mashindano haya ya ligi kuu ya wanawake Tanzania bara. Kwa hiyo sisi tumefanya maandalizi yaliyojitosheleza. Malengo yetu ni kuhakikisha kwamba tunapata matokeo chanya katika mchezo ule, na hakuna ambaye hajui, kuna ambaye haelewi kwamba JKT Queens ni timu ya namna gani na ina nafasi gani katika soka la wanawake Tanzania. Hata wapinzani wetu tunaokwenda kukutana nao wanajua, na wanajua fika kwamba ilitokea tu isivyo bahati, mapenzi tu ya Mungu, lakini kwa hakika JKT Queens ndiyo timu pekee ambayo kila mmoja, hata wale wanao betibeti wale, napocheza JKT Queens kuinyima matokeo chanya, basi huyo anakuwa anajimaliza, anajua kabisa lazima nifanye hivi.
Naam, ni msemaji wa JKT Queens Masau Bwire akizungumzia mechi yao dhidi ya Simba Queens. Anakuambia kila kitu kiko sawa sawa. Lakini kumbuka ligi kuu hiyo ya wanawake inaendelea tena leo katika uwanja wa Azam Complex pale Chamazi, Yanga Princess dhidi ya Mashujaa kutoka kule Kigoma. Ni mwendelezo wa ligi kuu ya wanawake. Tukitoka katika taarifa hiyo, tutazame klabu ya soka kwa walemavu ya Unyanyembe Amputee ya mkoa wa Tabora ipo katika maandalizi kabambe ikijifua vyema kwa ajili ya michuano ya ligi ya taifa kwa maana ya ligi kuu ya soka kwa walemavu Tanzania ambayo inatarajiwa kuanza Januari 15 mwaka huu. Juma Kapipi na taarifa zaidi.
Ni kikosi cha Unyanyembe kikiendelea na mazoezi katika viwanja vya Chipukizi hapa Tabora mjini. Nahodha wa kikosi hicho Masonga Busi ametamba kumekuwa na mabadiliko makubwa ndani ya kikosi chake ambacho amekitaja kama askari wa Unyanyembe.
Kwa hivi sasa, kwa usema kweli, tuna mabadiliko makubwa kwa sababu kuna wengine walikuja hawawezi hata kupiga mpira. Mwisho wa siku kila mtu sasa hivi, kila siku zinavyozidi kwenda, naona kila mtu azidi kubadilika na kila mtu anaweza. Kuna watu walikuwa hawana pumzi, kuna watu walikuwa hawazi mazoezi fulani, lakini mpaka hivi sasa kila mtu anaweza. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kila siku kadri zinavyozidi kwenda tunazidi kupata wageni jinsi tunavyojituma. Tu sisi ni mguu utaongea, na kweli mguu utaongea. Lazima tushinde na lazima tuchukue ushindi kwa nguvu yoyote.
Akizungumza wakati wa mazoezi ya kikosi hicho cha Unyanyembe, mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu mkoa wa Tabora, Maulidi Mwikalo, amedai kikosi hicho ndicho kitakwenda kupambania heshima ya mkoa wa Tabora na magharibi mwa Tanzania katika michuano ya ligi ya taifa inayotarajiwa Januari 15 mwaka huu.
Mpaka saizi na timu ambayo tunaweza tukaenda tukashiriki na mwitikio ni mkubwa, na kama ulivyoona vijana wana morali, na nilishawaambia mimi kauli yetu kwamba hatuna mlemavu hapa. Walemavu wako mtaani kule wanaombaomba, hawa wana upungufu wa viungo, lakini wanaweza wakafanya chochote kile ambacho wanakifanya mtu mwenye viungo vilivyokamilika. Amputee Unyanyembe ndio timu ya kwanza kanda ya magharibi na kanda ya ziwa. Sisi tumejipanga kwenda kutoa ushindani na tutawashangaza. Kuna timu ziko Dar es Salaam, kuna timu ziko Arusha, wamekuwa ni wazoefu sana, lakini sisi tunakwenda kuleta changamoto mpya kutoka Tabora.
Timu mpaka sasa hivi ilivyo imefikia pahala pazuri. Tulianza na wachezaji wachache, lakini vile vile hali ilikuwa sio nzuri kivile, lakini mpaka sasa hivi walivyofikia naweza kusema wamefuzu, wako vizuri na wanaweza wakakabiliana na timu yoyote na wakashinda.
Licha ya kujiandaa kote huko, lakini timu ya Unyanyembe inakabiliwa na changamoto.
Tunashindwa kushiriki kwenye michezo ya kirafiki mingine na timu nyingine kwa sababu timu zingine ziko mbali kama Arusha, na mpaka sasa hivi tuna changamoto ya usafiri, hali kadhalika vifaa.
Pamoja na sehemu gani ya kuwaweka baadhi ya wachezaji ambao wanatoka mbali. Kwa hiyo kutokana na hilo, namna ya kupimana bado kwetu inakuwa ni vigumu, ila mazoezi tunafanya mazoezi ya nguvu ili kuhakikisha tutakapofikia kwenye mapambano tunashinda na kuchukua ushindi kwa nguvu zote.
Kuna wachezaji wanatoka nje ya manispaa, kuna wachezaji wanatoka Kalunde, kuna wachezaji wanatoka Msangi. Kwa hiyo usafiri kuja kwenda na kurudi kwa boda chini ya 10,000. Kwa hiyo tuna changamoto ni hizo, lakini pia tuna changamoto ya kuwezeshwa vifaa vingine zaidi ya hivi tulivyonavyo ili tukalete ushindani zaidi. Wadau wenye uwezo wa kifedha, mimi niwaombe tu wao washike mkono, waisapoti timu. Vijana wamejitolea kwa nguvu zao kuja kucheza huu mpira, lakini pia tunaomba sana watu wenye ulemavu waje waungane na sisi, kama wako wanatusikia waje waungane, bado tunatengeneza timu. Kwa hiyo bado tuna uhitaji wa wachezaji wengine, lakini pia viongozi, wadau kama ulivyosema, tunaomba waje waisapoti timu kwa uwezo wote, kwa kitu chochote tutakuwa nacho sisi tutapokea na tutawashukuru.
Tulikuwa tunawaomba wadhamini wote waweze kujitokeza na waweze kutusapoti ili tuoneshe maajabu katika mkoa wa Tabora, na michezo ndo kila kitu, na michezo ndo inaita afya. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba wadhamini, mdhamini wote ambaye anatuona sisi na kwa hali yetu tuliyokuwa nayo, tumeamua kujitoa atusapoti ili Tabora tupo na timu ya walemavu na sisi tujulikane kimkoa na kitaifa.
Timu ya Unyenyembe Amputee inakwenda kuweka historia kubwa kama timu ya kwanza kuundwa kwa mkoa wa Tabora ya watu wenye ulemavu katika soka, na huenda ndiyo ikawa timu pekee itakayowakilisha mikoa yote ya kanda ya magharibi mwa Tanzania. Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Haya, Michael,
Naam.
umesema kanuni ya mchezo huu ukiwa unacheza ndani ni mguu mmoja
Yes, yani wale ambao unaona pale ana changamoto ya mguu mmoja, mmoja anautumia na anatumia na magongo, ndo anacheza ndani.
Anacheza ndani.
Ukiwa golikipa unakuwa na uwezo wa kusimama na miguu yako yote miwili, lakini unatumia mkono mmoja.
Unatumia
Maana unakuwa na shida na mkono mmoja. Ikitokea na mikono yote miwili, kwa mujibu wa kanuni ni kwamba unatakiwa mkono mmoja huo unaweza kuufunga.
yani, ikitokea mikono miwili yote miwili kwa mujibu wa kanuni ifanye
Yaani ikitokea wewe sasa sio mlemavu wa mkono, let's say, maana mkono mmoja ibidi usiwe active, yes, utumie mkono mmoja.
usitumike.
Na wao uwanja wao kidogo unapungua tofauti na vile ambavyo sisi tunacheza kwenye uwanja wa labda 120 kwa 70 ama 110 au 100 kwa 50. Wao uwanja wao unapungua kidogo, size ya magoli pia inapungua na namba ya wachezaji pia inapungua, lakini wanavyocheza mpira ukigusa kwenye gongo inakuwa ni foul.
Na wachezaji wanakuwa 7 ndani, inapungua.
Unatakiwa utumie mguu mmoja ambao uko nao.
Okay. Yaani upige na mguu mmoja.
Utumie mguu mmoja. Sisi kucheza nao mechi ya Chamazi.
Chamazi.
Tucheza nao hivyo walivyokuwa, tulikuwa tunacheza na ile national team yao.
Sasa kama ni
Ile wanaitwa Tembo Warriors.
Tembo Warriors.
mlisema Tembo Warriors eh?
Tucheza nao mechi Chamazi.
Mnasema vipimo vya uwanja vinapungua. Wakati mnacheza nao mlitumia vipimo vya kwenu au vya kwao?
Tulitumia vipimo vyao wao.
Vya kwao.
Yaani wao ndo waliutengeneza uwanja. Sisi tukaenda tu tukacheza mechi tukafuata sheria zao wao.
Okay.
Yaani unaweza yaani mwanzoni unaanza kucheza nao nikaona sasa, yaani unakadiria pasi unasema hii pasi pale hawezi kuifikia.
Lakini ukipiga tukafika.
Ukifika mtu anaweka mguu anachukua mpira unashangaa, amechukuaje huo mpira? Alafu kuna muda anaweza akakupiga chengo ukaenda ukaona kwamba umemaliza unachukua mpira hapo. Lakini yani ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu unajua anasema anampa kila mtu.
Kabisa.
Yaani kuna mtu unasema kabisa huyu pengine angekuwa na miguu yote miwili aisee angekuwa hatari. Lakini hata vile anavyokuwa anavyocheza unavutiwa. Mimi nilipata experience ya kucheza nao hivi moja kwa moja na kuona anavyocheza.
Ushaona kucheza Filipo eh?
Yeah, shaona, shaangaliaga mechi zao nyingi sana. Mimi sijawahi kucheza nao, lakini mechi zao nyingi sana nishawahi kuangalia.
Kutizama mechi zao eh.
Ni mechi za kuvutia sana.
Kuna golikipa wao mmoja wa national, kuna yule golikipa wao wa national team ile ya amputee wale Tembo Warriors. Yaani kuna sehemu unasema unaona alivyo, si anatumia mkono mmoja, let's say huu. Unasema upande wa huku nikipiga aendi. Kwa sababu huku si mkono hawezi kunyosha huu. Sasa ukipiga anafanya hivi na mpira anasema.
Ukipiga
Kwa Mungu anakupa kipaji na pengine mazoezi anayofanya unaona iko sawa sawa.
ni kweli. Sawa, na mashindano makubwa ya mchezo wa drafti kwa ngazi ya kitaifa yanayojulikana kwa jina la Tanzania Master Draft Cup ambayo yanatarajiwa kuzindua rasmi Januari 25 katika jiji la Dar es Salaam.
Uzinduzi huo unatarajiwa kuwakutanisha wadau wa mchezo, washiriki na wapenzi wa drafti kutoka mikoa mbalimbali, ikiwa ni hatua muhimu ya kutambua na kukuza mchezo huo nchini.
Wenzangu wadau wajitokeze, tunawaomba wadau wajitokeze kama mimi nilivyojitokeza mlezi kuwasapoti vijana katika huu mchezo. Lakini jambo ambalo nataka kuwaambia wenzangu ni kwamba huu mchezo hauna cha mzee, kila mtu unamchangamsha.
Mimi ni balozi wa michezo ya jadi kitaifa na kimataifa, lakini pia ni mratibu wa mashindano haya ya mchezo wa drafti kitaifa yanayoenda kujulikana kwa jina la Tanzania Master Draft Cup. Lengo la kuwaita waandishi leo ni kuwaeleza dhamira yetu ambayo imekuwa ikisemekana chini kwa chini. Na mchezo huu wa draft ni mchezo ambao pendwa sana. Ukitoa nje ya mchezo wa mpira wa miguu, nadhani wadau wanafahamu. Mchezo uliobaki ambao unakusanyisha watu wote, lika zote na wakati mwingine hata jinsia zote katika mitaa yetu ni mchezo wa draft. Na ni mchezo ambao ni wa heshima kwa sababu anaweza akacheza mtu mzima, anaweza akacheza mtoto mdogo ama kijana.
Langu ninaitwa Beatrice Peter Lesilosa. Ninashukuru kwa ajili ya muda huu nimepata neema kuzungumzia kuhusu mchezo wa drafti Tanzania Master Draft Cup. Ni mchezo mzuri kwa sababu ni mchezo ambao unamjenga mtu kiakili, au naweza nikasema mchezo huu ni dawa. Pale unapokuwa umefanya kazi nyingi, umechoka, inatakiwa ujipe nafasi hata lisali moja jioni kucheza.
Mchezo ni mzuri na ni mchezo ambao unafanya akili inakuwa inafanya kazi namna inavyotakiwa. Nataka kuongea na vijana kuliko kuingia kwenye masuala ya ulevi, kuingia kwenye masuala ya madawa ya kulevya, na wasisitiza au natamani kuwaambia kwamba huu mchezo ni mzuri sana.
Naam, ni mchezo mzuri sana na tunakwenda kwenye mapumziko. Tukirudi kwa muda ambao umebakia, usiondoke, bado tuna taarifa nyingine za michezo.